Listen to me, kaka zangu ambao mnanisikiliza leo. Mwanamke kibiolojia anakomaa haraka kuliko mwanaume. Na ndio maana msichana wa miaka 18 anaweza kuolewa na akawa mke akawa mama vizuri kabisa. Lakini kijana wa miaka 18 hawezi kuoa na nyumba ikawa nyumba, hawezi.
Amen.
Hawezi.
Amen.
Kwa sababu biologically mwanamke anamachua haraka kuliko mwanaume.
Amen.
Na ndio maana wakati mwingine tunashauri ni vizuri kuolewa na mwanaume aliyekuzidi umri.
Oh.
Can I talk?
Amen.
Either awe amekuzidi au muwe mnalingana, lakini hata mkiwa mnalingana, the man must be more matured.
Hallelujah.
The man must be more intelligent for that home to stand.
Hallelujah.
Kwa sababu wanawake tuna ujinga mwingi sana.
Kuna kaukweli hapo.
Tuna ujinga mwingi mno.
Yes.
Na kama baba is a boy, is not a man, hiyo nyumba haiwezi kaa. Who is a boy? A boy is a man. Au ni mwanaume ambaye kila anachofanya lazima aongee na mama yake kwanza. That one is a boy, is not a man.
Hallelujah.
Umewahi kuona watoto wa kiume ambao yuko na ndoa yake, yuko na familia yake, lakini maamuzi ya nyumbani kwake yanafanywa na mama yake au yanafanywa na baba yake, eh? Au dada zake au kaka zake. Hana maamuzi binafsi au marafiki.
Yes.
Yaani nyumba yake inaendeshwa na watu wa nje. Nyumba yake inaendeshwa na mama yake. Nyumba yake inaendeshwa na baba yake. That one is not a man, that is a boy.
Hallelujah.
Umewahi kuona kijana wa kiume ambaye eti kwa sababu kwao kuna nyumba anachukua mke wake na watoto wake na familia yake wanaenda kuishi kwao kwa wazazi wake, na haoni shida na hafikiri kujenga. Apostle, nimekutana na wanaume, I don't call them men. Niliwahi kutana na jamaa mmoja, Apostle, he is 50. Still staying, bado anakaa kwa wazazi wake na haoni shida, hajawahi kununua hata kiwanja, hafikiri kujenga. Alafu anasema kwa nini kajenge na nyumba zipo? That one is not a man.
Yes.
That one is a boy.
Yes.
Who is a boy? A boy ni mwanaume anayenuna, mwanaume anayesusa. That one is not a man, that is a boy.
Amen.
Eti umekasirika, unarudi nyumbani, mama amepika chakula huli. Hujasikia njaa wewe, hujasikia njaa. Usitusumbue hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Who is a boy? A boy is a man. Au ni mwanaume ambaye hela yoyote anayoipata yeye anawaza kutumia tu. Hawazi kuwekeza, hawazi kujenga, hawazi kusomesha watoto. Ukikutana mwanaume anayesema tuponde mali kufa kwaja, that's a boy, that's not a man.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Ukikutana na mwanaume ambaye kila hela inapoingia kwenye mikono yake, cha kwanza anachofikiria ni kutumia kabla ya saving, kabla ya uwekezaji, that's not a man, that's a boy.
Yes.
Na unaweza ukamuona tu kuanzia kwenye uchumba. Akipata hela, majinsi, ma-t-shirt, iPhone. Kiatu. What else? Perfume. What else? Masaa makubwa makubwa. Unakuta jamaa ana simu ya iPhone ya milioni 4, hana kiwanja. That's a boy, that's not a man.
Yes.
That's not a man.
Amen.
Biblia inasema a man, mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Kwa hiyo anaye qualify kuingia kwenye ndoa na kuwa kiongozi na kuwa kichwa is a man, mwanaume, a man.
Hallelujah. Hallelujah.
A man. Na wake mlioko hapa sasa unaweza ukapima kama huyo aliyekuwa is a man or a boy. Amina. Lakini naamini hao wa hili kanisa they are men.
Amen.
No, you cannot be under apostle and you will remain a boy. No, you can't. Bwana asifiwe sana.
Kwa hiyo ile M inasimama badala ya neno maturity. Ile A kwenye neno man inasimama badala ya neno ability. Ability. Able. Huyu mwanaume ambaye anaingia kwenye ndoa anaacha babake na mamake, lazima awe able. He must be able. He must have the ability to be the leader, to be the head, to be the leader of his household.
Amen.
He is able to provide. He is able to protect her family.
Amen.
Tuna wanaume wengi leo ambao they are not able to provide. They are not able to protect their families. Unalinda familia from diseases, unalinda familia kutoka kwenye magonjwa. Lakini wababa wengi, sio wa kanisa hili, wale wa kule nje, ndio ambao wanaleta magonjwa nyumbani. Wakati baba, you should possess an ability, lazima uwe na uwezo wa kulinda familia isivamiwe na magonjwa.
Amen. Amina.
Sasa mara nyingi shetani anawatumia kina baba, wao ndio wanakuwa magari ya kwenda kuleta HIV na kuileta nyumbani. Wanatumiwa kama magari ya kwenda kuleta PID na fungus na bacteria, wanaleta nyumbani. Shetani anakutumia kama gari la takataka, unabeba takataka unaleta nyumbani kwako. Sema I refuse in the name of Jesus.
I refuse in the name.
Say I refuse in the name of Jesus.
I refuse in the name of Amina.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ability to provide, ability to protect your family. Unailinda familia yako kutoka kwenye ushambulizi wa magonjwa. Unalinda mke wako against your relatives. Wangapi wameona magomvi kwenye familia? Unakuta kamama kanashambuliwa, kanashambuliwa, kanashambuliwa na ndugu wa mume. Kamama kanashambuliwa, alafu mume wake yuko pale na hakuna kitu anafanya. A man must be able to protect his wife.
Amen.
A man must be able to protect his family against witchcraft. Kamke kako kanalogwa, vitoto vyako vinalogwa. Why? Kwa sababu baba kuna mahali anaendaka. Na kule unakoenda sasa unafikiri wanafurahi huyo mama akikaa hapo? Kwa sababu wanajua huyo mama akiendelea kukaa wao hawataingia.
Yes.
Wanaloga.
Amen.
Wanaloga.
Amen.
Wanaloga.
Yes.
Sasa wanakuloga wewe unachanganyikiwa. Wanaloga mke wako, anaweza akafa, anaweza akaharibikiwa. Wanaloga na watoto wako pia. Alafu sasa unakuja unagundua hata mke wako akitoka kwenye hiyo nafasi, they cannot sit there. Hawawezi kukaa kwenye hiyo nafasi. Hallelujah.
Amen.
So as a father you must possess an ability. Number one, you must be mature. Number two, lazima uwe na ability ya kuweza kulinda, kutetea na kutunza familia yako pia.
Amen.
N. Kwenye neno man kuna herufi N. N inasimama badala ya neno noble, noble, noble. Noble, mtu ambaye ni noble ni mtu wa heshima, ni mtu mwaminifu, ni mtu anayeheshimika, ni mheshimiwa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mtu ambaye he is respectful. Anajiheshimu na anaheshimiwa na yeye mwenyewe pia.
Amen.
Anaheshimiwa na watu wengine.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kuwa ni baba ambaye unaishi unavyotaka na ukataka kuheshimika, haiwezekani.
Yes.
Kuna kina baba anataka aishi kama kuku aliyekatwa kichwa. Umewahi kuona kuku akikatwa kichwa, anaruka ruka hivi, anaruka hivi, anaruka hivi. Kuna kina baba wengi kwenye familia leo wanaishi kama kuku aliyekatwa kichwa. They are jumping around everywhere. Nobody can tell you anything.
Yes.
Unaondoka nyumbani huagi. Husemi unarudi saa ngapi. Huko unakoenda hujulikani uko wapi. Yaani uko kama kuku ambaye hana kichwa kimekatwa. That's not a man, that's not a Christian man.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kwa Biblia inasema anayeacha baba yake na mama yake na kuungana na mke wake, he is a man. Now who is a man? A man is a person who is matured. A man is a person who has ability, is able to protect, to provide. A man is a person who is noble, respectful. Hallelujah.
Amen.
Anajiheshimu na anaheshimika. He is faithful. He knows how to build boundaries and limits around his life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah. Oh yes. Hallelujah. Oh yes.